Maelfu ya wakazi wa Nairobi hupitia karibu na sanamu na minara ya kumbukumbu inayosimulia kimya kimya historia ya Kenya. Lakini huku baadhi ikitambulika kwa urahisi, mingine imeendelea kusahaulika licha ya kubeba uzito mkubwa wa kihistoria. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo anasimulia safari ya minara hiyo ya kumbukumbu iliyosahaulika jijini Nairobi.
Imesimama kote jijini Nairobi, yakiandikwa katika barabara, mizunguko ya magari na njia za kutembea kwa miguu. Dedan Kimathi anakumbukwa kwa kupinga utawala wa ukoloni. Tom Mboya anasifiwa kwa mchango wake katika kujenga Kenya ya kisasa. Ronald Ngala anatambuliwa kama mmoja wa viongozi muhimu waliopigania uhuru wa taifa. Minara yao ya kumbukumbu imekuwa alama zinazotambulika za uzalendo na utambulisho wa kitaifa.
Kimathi, Ronald Ngala na Tom Mboya, I think hao ndio najua.
Lakini mbali na sanamu maarufu, kuna kumbukumbu nyingine ambayo wengi hupita bila kuelewa maana yake. Kumbukumbu ya vita vya Waafrika iliyo kando ya barabara ya Kenyatta.
Imagine hizi vitu hata sijui. Mimi hupita tu hapa naziona, naona wanachukua silaha. I think ni wale watu ambao walipigana vita ya Kenya.
Hii ni ya World War ya Wakenya wenye walienda kupigana World War. Vile wanaonekana hivyo, watu wengine hawaelewi kwa sababu wanaona ni kama mashujaa wenye walipigania uhuru.
Ilijengwa mwaka 1924. Kumbukumbu hii inawakumbuka wanajeshi na wabeba mizigo wa Afrika waliopigana kwa niaba ya dola ya Uingereza wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Katikati yake kuna sanamu tatu: mbeba mizigo, askari na mbeba silaha. Hakuna aliyeainishwa kwa majina, lakini kwa pamoja wanawakilisha maelfu ya Waafrika waliovutwa katika vita vilivyokuwa mbali na nyumbani.
They were actually under the KAR, King's African Rifle. And at that time it was very difficult pronouncing King's African Rifle, so we just called it KR. These carriers, carrier corps, yeah? And because again, Africans had a problem in pronunciation or pronouncing that word, carrier corps, they just renamed it Kariakoo.
Wanahistoria wanakadiria kuwa zaidi ya wanajeshi na wabeba mizigo wa Afrika 50,000 walifariki katika kampeni ya Afrika Mashariki.
Most of them were killed. But when the wars ended, the white man was heavily compensated with land in the highlands.
Mita chache kutoka hapo, karibu na ofisi kuu ya posta ya Nairobi maarufu kama GPO, kuna alama nyingine ya kihistoria ambayo wengi wameisahau. Ni ndogo, rahisi kupuuzwa, lakini yenye umuhimu mkubwa wa kihistoria. Jiwe la Galton Fence lililowekwa mwaka 1939 mara nyingi hutajwa kama point zero ya Nairobi. Kwa miongo kadhaa ilitumika kama sehemu ya kurejelea, kupimia umbali kote nchini Kenya na Afrika Mashariki.
Galton Fenzi was an explorer. He's one of the first people to drive from Nairobi to Mombasa by road. And it took 15 days. Those days there were no roads. That was in 1929. There were no roads those days. The road was bumpy, hilly. So he wanted to explore. He wanted to know the distance between Mombasa to Nairobi or Nairobi to Mombasa.
Kutoka Nairobi hadi Mombasa, Kajiado, Nanyuki, Moyale na hata maeneo ya kikanda kama Juba, Khartoum, Cairo na Dar es Salaam. Kumbukumbu hiyo inamheshimu Lionel Douglas Galton Fenzi, mwanzilishi wa tawi la Nairobi la Royal East Africa Automobile Association mnamo mwaka 1919, taasisi inayojulikana leo kama AA Kenya.
There are people who established so many things in this country that Kenyans don't know. And historians should now start relishing some of these things, bringing them back to life so that Kenyans can understand what these ancient people used to do.
That there's not been a deliberate effort to actually make this as part of a curriculum, okay?
Part of our history? Well, it's documented, but is it part of a curriculum?
Kadri Nairobi inavyoendelea kukua kwa majengo marefu na shughuli nyingi, baadhi ya minara yake ya kumbukumbu inahatarisha kusahaulika. Lakini ndani yake kuna simulizi za kujitolea, mapambano na utambulisho, vipande vya historia vinavyosimama kimya katikati ya maisha ya kila siku.
Let us have our historians, professors of history in this country, writing books, telling Kenyans about these installments. What are these monuments about? You see, it's not just a block. People will think that gentleman was buried here. No.
Kuanzia kwa minara inayojulikana na wengi hadi kwa minara isiyofahamika na wengi hapa jijini Nairobi, Nairobi inaendelea kuhifadhi historia ya mashujaa waliopigania taifa hili. Ishara kwamba historia haipatikani tu kwa vitabu tunavyovisoma, bali vilevile kwenye pitapita zetu za kila siku. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.